Kipi hiki cha mno ambacho mwanadamu hustahili kufanya ili atie bashasha katika maisha yake? Hicho kinachoweza kumfanya aepuke karaha za dunia na kimtie shauku ya kutaka kuendelea kuishi. Ni nani huyu mwenye kugawa raha na karaha duniani? Huyu anayewasababishia baadhi ya watu vilio vya kila kukicha, huku wengine wakiogelea katika bahari ya raha isiyokuwa na nadhiri. Hii ni sauti yake Mwalimu Mhasibu Malenga wa Mlimani Wambugu Yusuf katika makala ya falsafa za Mwalimu Yusuf. Makala ya leo yamepewa anwani Masaibu ya Dunia. Hujambo msikilizaji na karibu. Japo ninakiri kwamba yapo mazuri niliyoyaona maishani, mara si haba nafsi yangu imekuwa ikikabiliana na mengi mazito na ya kuwatua moyo. Tangu utotoni hamna hata moja nililoliona la kunibembeleza wala kunidekeza. Kuzaliwa kwenyewe katika familia ya walalahoi ni sababu tosha ya kugumbika moyo kwa wingu jeusi la masaibu. Sijakutajia kuzaliwa mwana haramu ambako kuliotesha mbegu ya kutojiamini na kujidharau siku zangu zote duniani. Kila ninapojukumisha fikra zangu kusaka suluhu ya hali hii, ninajipata nikizua mgogoro mkali baina ya fikra zenyewe, nafsi yangu na falsafa zangu. Makabiliano haya huniachia makovu yanayosimama kwa dharau pajini pangu na kunitia aibu kwa kila mpita njia. Aghalabu hali hii hunitamausha. Ninajipata mwenye machungu moyoni, nayo chuki hunipaa, nikachukia ulimwengu na malimwengu. Hatima yake huwa balaa kubwa ninapojaribu kushinikiza nafsi yangu kuendelea kukabiliana na malimwengu, huku nafsi yenyewe ikipania kujipumzikia ahera. Mpenzi msikilizaji, ninatamani kuondoka nijiendee zangu. Natamani kuuondokea uso wa dunia nikapumzisha nafsi yangu. Natamani kuondoka, niondoke, nitokomee mbali. Lakini kabla ya kufungasha vilago vyangu niende, ningetaka kukutana nanyi nyote mlionitendea hisani. Nikutane nanyi niwape pongezi zangu za dhati kwa kunipa tumaini na sababu ya kuishi. Nikutane nanyi niwape mkono wa tahania na kadhalika niwapigie dua njema. Mola aliye mwingi wa tajamara na wema awazidishie neema yake nyie pamoja na vizazi vyenu. Endeleeni kuwa mashina imara ili kudhibiti matanzu yatakayoshikilia na kukuza matunda ya wema na utu. Nitakapoondoka, nitauacha mwangwi wa sauti hii yangu ukiimba wema wenu duniani, huku nami nikienda kuimba wema huo ahera. Kwa pumzi zizo hizo mlio nirudufia mathira ulimwenguni, nitawatilia dua kwa Mwenyezi Mungu pasi kisasi. Nitie dua ili Mola awaondolee mioyo yenu ya bahili na awavue kutu na kuwavisha utu. Akomeshe nyendo zenu potovu na azinyoshe njia zenu. Ayafumbue macho yenu na kuyazibua masikio yenu ili muone mwangaza na kusikia kilio cha wasio na haki. Nyinyi mliokula na kusaza pasi kunionea imani nilipolala hoi, mkafanyia majibwa yenu sherehe za minofu ya nyama, huku wanangu wakichungulia kaburi kwa utapia mlo.
Nyinyi mliokandamiza haki yangu, na nilipoililia mkafanya ibada iliyojaa vicheko vya dharau na kuudhi. Mkajenga falme zenu kwa kutumia rasilimali zangu, kwani mnazo nguvu za kifaru zisizotingika na mja yeyote dhaifu kama mimi. Mwenyezi Mungu aumbie mioyo mipya isiyo na ukatili. Ningetaka sana kuwa shahidi wa dunia hii mpya, dunia iliyojaa watu wenye falsafa za kuwafaa wenzao. Lakini lazima mie niwe kafara katika mabadiliko haya. Yusufu, nitaondoka. Nitaondoka niende. Nitakubali damu na nafsi yangu kutumika Farao muhanga. Nitakapokamilisha yote haya, mimi sitakuwa na cha ziada ila kuipungia dunia mkono wa buriani. Kulaaniwa ni yule atakayeenda kinyume na kanuni za dunia hiyo mpya, dunia ya watu wa hisani. Kadhalika, alaaniwe yule atakayenionea imani kwa kujitoa mhanga. Kwa leo, msikilizaji, nimemaliza mizungu, na hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.